Habari mtazamaji wa Uhondo TV, karibu kibandani tuweze kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya hapa leo, na moja kwa moja tupo ndani ya kibanda chetu kuweza kutazama ni yapi ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vingi vya habari vya magazeti, ikiwemo magazeti mbalimbali ya siasa, michezo pamoja na jamii ambayo yameweza kuandika habari hizi za leo. Na kama unavyotazama magazeti mbalimbali unavyoweza kuyaona hapa, kwa mfano kuna gazeti la Mwananchi hapa ambalo unaliona, lakini kuna magazeti mengine Nipashe, Mtanzania, Raia Mwema, lakini magazeti ya michezo kuna gazeti Mwanaspoti, Champion Msimbazi na gazeti la Dimba ambayo naona hapa, lakini kuna magazeti kemkem tu ambayo yako hapa, lakini sitatazama baadhi ya magazeti kwenye vichwa vyake vya habari ambavyo tuko navyo hapa katika magazeti hapa leo siku ya Jumatano Septemba 16 mwaka wa 2020. Tupo kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu na kampeni zinaendelea kila kona ya Tanzania, na wagombea mbalimbali wanazidi kuzinadi sera zao kuhakikisha kwamba wanapiga kampeni safi ili wananchi kuweza kuwapa ridhaa ya kuwachagua katika uchaguzi mkuu ambao unafanyika tarehe 28 Oktoba. Na moja kwa moja tusipoteze muda, tuanze kutazama tu vichwa vya habari vya yale magazeti ambayo yako hapa, na nikitazama hapa kuna gazeti la Jiji kama ambavyo unaliona lenyewe hapa, habari kubwa limeandika Dr. Magufuli, CCM baba lao, msifanye makosa, awaambia wapinzani wasione vielea vimeundwa, asema CCM ndio chama chenye ilani ya maendeleo. Habari hiyo ndani ya gazeti la Jiji. Lakini Sumaye awachana Lissu Zitto Maalim, habari katika ukurasa wa pili. Lakini Majaliwa tujitafakari kiongozi tunayemtaka, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Jiji. Taasisi ya Amani ya waonya wanasiasa wachonganishi, habari katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti la Jiji. Lakini Sumaye awachana Lissu Zitto Maalim, nimekwisha kuisoma habari katika gazeti hili la Jiji. Kurasa wa nyuma nako kuna habari za kimichezo ambazo kama unaweza kutazama hapo ndani ya gazeti la Jiji. Lakini tukiachana na gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, mara hii ni kamate gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti la Jamvi la Habari lenyewe habari zake ni za siasa, ambapo kwa ukurasa za mbele imeweza kuandika habari zake za kisiasa, ambapo habari kubwa imeandika Magufuli tarudisha heshima ya wakulima wa kahawa, asema biashara ya kahawa iliinua mkoa wa Kagera na atahakikisha changamoto zote anazimaliza. Lakini bandari ya Kemondo itaongezwa uwezo ili kuwa kituo kikubwa cha kusafirisha mizigo ndani ya nje ya nchi. Dr. Bashiru asema wanaotaka kuwa marais wajifunze uadilifu wa Dr. Magufuli. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. TPF yasisitiza amani wakati wa uchaguzi. Habari hiyo ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Nchi 15 zaruhusiwa kuleta waangalizi wa uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 5. Meli za TPA ziwa Nyasa zilivyochochea kwanza kwa mgodi Liweta. Habari katika ukurasa wa 11 na 13 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Kurasa za nyuma limeweza kuandika habari kem za kimichezo ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Tuachane na Jamvi la Habari, sasa ninalo gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo lenyewe kauli mbiu yake hivyo, lakini habari kubwa limeanza kuandika upinzani waliamsha. Wameliamsha vipi? Basi gazeti la Raia Mwema ukijipatia nakala yako utaweza kutazama undani wa taarifa hiyo. Lakini mambo yanayompa Tundu Lissu ujiko, habari katika ukurasa wa 6. Kada CCM Arusha achafua hali ya hewa, habari katika ukurasa wa 4. Jaji Mark Bowman gwiji wa sheria aliyezimika, habari hiyo ndani ya gazeti la Raia Mwema limeweza kuandika habari hiyo. Zanzibar ni kijani au zambarau? Swali hilo linaulizwa ndani ya gazeti la Raia Mwema leo Jumatano. Ukurasa wa nyuma gazeti la Raia Mwema kama kawaida kemkem za kimichezo, habari za kimichezo kama unavyoona hapa limeweza kuandika habari hizo za kimichezo ndani ya gazeti hili la Raia Mwema ukurasa wa nyuma. Tukiachana na gazeti la Raia Mwema, sasa ninalo gazeti la Tanzanite lenyewe hapa, uchaguzi mkuu 2020, Magufuli msichague watu wasioaminika, awataka Watanzania kutochagua viongozi watakaowatumikia watu wengine, ahidi kumaliza changamoto ya zao la kahawa akipewa ridhaa ya kuwa rais, asema amejipanga kufanya makubwa zaidi miaka 5 ijayo. Habari katika ukurasa wa 5. NEC kufungia wagombea wanaotumia lugha za matusi na kejeli kwenye kampeni, habari katika ukurasa wa 6. Lakini Majaliwa asema tujitafakari, tunataka kiongozi wa aina gani? Habari hiyo katika ukurasa wa 6 gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania. RC Tabora agiza wafanyabiashara kulipa kodi kwa wakati, habari katika ukurasa wa 7. Lakini wagombea watakiwa kufanya kampeni za kistaarabu, habari katika ukurasa wa 20. Gazeti hili la Tanzanite, fahari ya Tanzania, leo Septemba 16 siku ya Jumatano. Ukurasa wa nyuma za gazeti la Tanzanite limeweza kuandika habari zake za kimichezo pamoja na burudani kama ambavyo unatazama ndani ya gazeti hili la Tanzanite, fahari yetu. Sawa, tukiachana na gazeti la Tanzanite, ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe hapa habari kubwa Katika upande wa kisiasa unavyoona hapa limeweza kuandika mahojiano maalum, Bashiru atoa sababu kuzima mzozo wa Kigwangalla na Mo. Habari hiyo ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine, JPM ahidi kutatua kero za ula kahawa. Amgomea Tibaijuka kustaafu siasa. Lissu aliamsha Njombe. Membe ataja kinachomkwamisha. Habari katika ukurasa wa pili. Ikiwa shule iliyoungua akamatwa, IGP ahoji. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mgombea wa ubunge Salim Turki afariki dunia ghafla. Habari katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini hapa kuna habari ya michezo ambayo imeandikwa Zatko gari limewaka Yanga. Habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa nyuma kama kawaida ni habari za kimichezo ambazo zimeweza kuandikwa hapa ndani ya gazeti hili la Nipashe, kama ambavyo unatazama hapo kwenye TV yako na kwenye skrini yako ama kwenye simu yako kwa namna ambavyo unaweza kuona. Lakini sasa nitazame magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo na burudani kama ambavyo unaona. Ninalo gazeti la Mwanaspoti hapa, lenyewe limeandikwa wa kwenu wanayo, Simba ndiyo klabu ambayo imefanya kweli mpaka sasa. Kwa habari hiyo inaendelea ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini mpaka mastaa wa kigeni wamepewa maisha na huko mitaani ni habari hiyo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini Morrison anawakera kera Yanga, Boko Mkude ndo habari ya mjini, habari hiyo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini kuna ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara VPL ambayo itachezwa hapo Jumapili, Simba na Biashara katika dimba la Mkapa majira saa 1 usiku. Boss Lady afichua issue ya Senzo. Kuna picha ya Gonzalez hapa Barbara ambaye ni CEO wa Simba, lakini ni Lamine na Mwamnyeto tu. Habari hiyo ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini kuna habari ya kimataifa hapa katika upande wa kimichezo, Auba miaka 3, star huyo Arsenal jana alianguka miaka 3 na kuibua shangwe kila kona mitandaoni, aliwafurahisha mashabiki wake. Habari hiyo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini kurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, tetesi za mastaa majuu kama ambavyo wanatazama hapa, Liverpool yapanga mbinu ya kumpata Thiago Alcantara, lakini usajili Arsenal kumbe tatizo Kroenke. Habari katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ukurasa wa nyuma kama ambavyo unatazama. Tukiachana gazeti hili na Mwanaspoti kama ambavyo umeweza kuliona hapo, ninalo gazeti la Champion michezo na burudani limeweza kuandika habari kubwa hapa, Carlinhos aleta mifumo mitatu Yanga, mabosi wampa noti da, lakini kocha Yanga sasa amvaa Sarpong. Habari hiyo ndani ya gazeti la Champion leo Jumatano. Haspop awapa Yanga mechi 10, lakini kisa sare, kocha Simba aweka mgaru Bwali ya First 11, ukurasa wa mbele ndani ya gazeti la Champion. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Champion, Arsenal yamvizia kipa wa Dijon Depay mali ya Baka, Lampard kipa ni kipa wangu mwacheni. Habari hiyo ndani ya gazeti hili la Champion leo Jumatano. Tuachane na gazeti ya Champion sasa, gazeti lingine ambalo mahususi kwa ajili ya michezo, lakini ni katika zile habari zinazoandikwa kwa upande wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi, na hapa ni gazeti la Msimbazi leo Jumatano lenyewe toleo la leo limeweza kuandika Simba yatangaza vita kali ligi kuu, Steven aje na formation tatu za kutisha, lakini Mo awapandisha mzuka wachezaji kila ushindi wanalamba dau nono. Miaka miwili ya chama na rekodi ya kibabe. Meneja wa Kagere aibuka na jambo, Captain Boko ana uchoyo huyo, ana uchu huyo. Habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Msimbazi. Usiache kujipatia nakala yako ukaweza kukaribia kutazama habari yako kwa undani. Lakini hasira za mnyama biashara watajuta, habari hiyo ndani ya gazeti la Msimbazi. Ukurasa wa nyuma gazeti ya Msimbazi kama unavyoona, Sergio Reguilon anatakiwa Spurs, habari hiyo ndani ya gazeti hili la Msimbazi, na habari kemkemu ambazo zimeweza kuandikwa kwa mahususi katika masuala ya michezo. Lakini tutazame gazeti la burudani na nikimalizana nalo hapa lenyewe kama unavyoona limepambwa na habari hii hapa ambayo inamuonesha Diamond Platnumz, star wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini, na msanii wake Zuchu, na imeandika Mondi Zuchu waoane yaishe. Habari hiyo ndani ya gazeti la Risasi Mchanganyiko likiandika masuala mazima ya burudani. Lakini wabakaji watoto wakiona cha moto, habari hiyo ndani ya gazeti la Risasi. Ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi imeweza kuandika OFM ya NASA siri bifu la Wema Batuli, habari hiyo. Lakini Faima awajia juu wanamponda mavazi, Nisha marehemu majuto akanifanya nipotee, Chuchu sijutii kuzaa na Rei, habari hiyo ndani ya gazeti la Risasi. Na kama ambavyo umeona nimeweza kuhitimisha kupitisha kwenye vichwa vya habari magazeti ambayo yako siku hapa leo Jumatano ndani ya Kibandani, na naona kuna wadau ambao wanatazama hapa na wanatazama vichwa vya habari ama magazeti mbalimbali ambayo yako hapa, na mimi niweze kuzungumza nao mawili matatu tu niweze kutazama maoni yao, na wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kusoma magazeti ya aina gani. Bro, mbona unakimbia? Mambo vipi? Poa. Niambie unaitwa nani na unatokea sehemu gani hapa?
Emmanuel Rwanda Malogo, natokea kijiji cha Chenene.
Naona huko kibandani, kipi ambacho kimekuleta hapa kibandani?
Michezo,
Kutazama habari za michezo. Na habari ipi ambayo imekuvutia sana hapa katika magazeti ya michezo ambayo umekuja kuyatazama?
Mwanaspoti.
Mwanaspoti, habari ipi hapa kwenye gazeti ya Mwanaspoti?
Morrison awakera Yanga, Boko ni Mkude ndo habari ya ndio.
Au sio? Mnacheza na Biashara Jumapili. Juzi mmetoa sare, mwendelezo utakuwepo, mtashinda.
Ndio.
Au sio?
Eh.
Poa poa bwana, nashukuru. Lakini niweze kuzungumza na bro mwingine. Bro, niambie uko poa?
Poa.
Hivi nikikutazama moja kwa moja niseme wewe unapenda habari za aina gani? Yaani niseme unapenda habari za aina gani?
Pema penda ile pale.
Ambaye anaandika habari za aina gani? Siasa, michezo, burudani?
Si Simba tu.
Wewe mwekundu wa Msimbazi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unapenda magazeti ya michezo. Gazeti lipi la michezo ambalo leo limekuwa kivutio kwako hapa leo?
Sita Simba tena.
Wewe mwekundu wa Msimbazi na umependa habari hiyo ya Simba. Sawa, nashukuru sana bwana, asante.
Asante.
Bro mwingine, bro, nikitazama kama vile unapenda siasa hivi, kama nataka kuweka kwenye siasa lakini naona bado nagoma goma kuweka kwenye siasa. Mambo vipi?
Ah, salama salama.
Uko poa kabisa eh?
Nipo poa.
Niambie unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Ah, mimi naitwa Igbati natokea mkoa wa Kagera.
Naona uko kibandani hapa na hivi nikuulize tu kipi ambacho kimekuleta hapa kibandani?
Ah, mimi kwa kweli nimeletwa kwa ajili ya michezo na siasa kidogo.
Siasa kidogo eh. Niambie kwanza wewe ni timu gani?
Ah, mimi Yanga ise.
Yanga.
Yanga damu sana.
Na naona hapa Yanga kuna habari nyingi ambazo zimeweza kumpamba. Naona Carlinhos ndio imekuwa habari ya mjini.
Yaani mpaka leo mpaka mimi nafika hapa nilikuwa na nimekuja kumwangalia Karinyo kwa sababu nilivyosikia kwenye magazeti nikasikia wanamtaja Karinyo. Kabili nipite hapa tu nimwangalie na yaya nishuhudie mwenyewe.
Ushuhudie mwenyewe.
Naona jinsi ilivyopambwa ni vizuri sana yani.
Na niambie ipi ambayo imekuvutia juu ya mchezaji Carlinhos katika habari zote ambazo zimeandikwa kuhusiana na Carlinhos kwenye magazeti yote ya Champion, kama ambavyo nimeweza kumwandika hapa, Carlinhos aleta mifumo mitatu Yanga, au sio?
Champion, champion, champion. Yeah.
Sawa, leo mnacheza na Mlandege mchezo wa kirafiki katika dimba la Azam Complex.
Imenifurahisha sana.
Leo mtakwenda kushinda goli ngapi?
Ah, nne kati ya nne tano tano, kwa sababu wachezaji wengi sana wataingia uwanjani. Wachezaji wengi wataingia uwanjani na tunategemea magoli mengi sana. Naona.
Au sio?
Yeah.
Asante sana bwana. Huyo ni mdau ambaye yuko hapa kibandani na amekuja kutazama magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya leo, na kama ambavyo anasema amependa habari ya Carlinhos ambayo imeandikwa katika gazeti la Champion leo Jumatano. Sawa, mimi niseme hatuna la ziada ndani ya Uhondo Kibandani, na tumeweza kutazama vichwa vingi vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya leo. Nikumbushe tu jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii Emmanuel Chazi _ ukurasa wa Instagram. Tukutane tena wakati mwingine kwenye kutazama na kupapasa vichwa vingi vya habari vya gazeti ndani ya Kibandani kama ambavyo unaona hivi ambacho kimeendelea siku ya leo. Niseme asante na endelea kwa karibu na Uhondo TV, na asante kwa wewe ambaye umeweza kututazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndani ya Kibandani. Mengi yanakujia, endelea kwa karibu nasi Uhondo TV. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye kila posti zetu ambazo utakuwa unaziona hapa hapa Uhondo TV. Goodbye.